Eyo, mambo ni aje? I hope uko poa sana. Naitwa Moni Mself. Karibu sana hapa, ndo sehemu pekee ambayo utapata taarifa mbalimbali zinazoendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, na kitu na ambacho natakiwa kukifahamu bana ni kuhusiana na kipindi hiki ambacho of course tunakipitia. Bado kuna vuta ni kuvuta kuhusiana na kilichotokea siku mbili tatu hivi pale Kenya, zikihusanisha wasanii wawili, namzungumzia Willy Paul Msafi pamoja na Diamond Platnumz. Na kama haufahamu bana, ni kuhusiana na hawa wawili bana, tunafahamu Willy Paul bana alifanya vurugu vurugu za hapa na pale kwenye show ambayo pia alitarajia kufanya au kuperform Diamond Platnumz. Umeona sasa ikapelekea mpaka Diamond mwenyewe kususia hiyo show na kuona bana, mimi siwezi nikafanya show kwenye show ambayo pia kuna vurugu vurugu ambazo zinaendelea. Sasa kuhusiana na hizo mbanga na hizo harakati zote ambazo zinaendelea bana, Harmonize pia bwana amekuja kuibuka kwenye mitandao ya kijamii na kuonesha kabisa bwana, kuna namna fulani hivi wakiweka mkwanja mezani anaweza akazichapa na Papa Jones, Khaligraph Jones. Umeona? Sasa huyu Konde Boy bana, yeye ametoa masharti ya yeye kupambana na Khaligraph Jones, na katika masharti hayo yeye Konde Boy amedai kiasi sawa na kama fulani fulani hivi, yani kama bilioni 2 hivi za Kitanzania kwa ajili ya kuzichapa na OG. Na Harmonize amesema hivyo wakati akijibu comment ya shabiki aliyedai kwamba anajigamba sana mwanetu, kivyovyote vile bana, hebu kuna namna fulani hivi atafute pambano na Khaligraph Jones. Umeona? Sasa huyu hapa mwamba yeye alitia comment yake pale akasemaje? Harmonize, tukupambanisha na Khaligraph Jones maana unaanza jeuri aise. Na Harmonize akaja pale akareply au akajibu ile comment akasema let's go 1 million USD, yani milioni 1 US dollars, yani dola za Kimarekani. Apungue niongezeke, tukutane kwenye kilogram 85, let's go free money. Umeona, akamaliza na kile kiimoji cha mfuko wa dola. Umeona sasa, yeye yeah, Harmonize amedai bana, in case kama hiyo USD dola milioni 1 ikiwekwa mezani sawa kama na bilioni 2 fulani hivi za kibongo, basi yupo radhi kupigana au kupambana na Khaligraph Jones mwenyewe Papa Jones, in case kama watakubaliana bana, apungue pungue mwili. Kwani Harmonize anajaribu anamuogopa au ndo yale masharti ya ngumi bwana? Ukitaka bana kupambana lazima ule uzito tulingane, maona muonekano pia tulingane, sawa. Na Isa atakuwa amefuatilia hivyo ilivyo. Sasa hebu mwanangu niambie hapo kwenye comment section kwamba ikitokea Harmonize na Khaligraph Jones kweli mambo yamekaa vizuri, watu wakaweka mpunga mezani, unahisi hawa wawili wanaweza wakapambana? Na baada ya kupambana nani atafua dafu? Yani nani atakuwa mkali kati ya hawa Harmonize pamoja na Khaligraph Jones? Huyu anatoka Tanzania, huyu mwingine anatokea Kenya. Dropisha comment yako hapo. Mimi naitwa Moni himself. Siku zote usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili wa kwanza kupata taarifa zote ambazo siku zote mimi nazimwaga hapa. Oh yeah, I'm out.